Bana, unajua kuna umri ukifika itabidi tu sarende na useme bwana, sasa hivi nimefika umri fulani, kuna baadhi ya mambo itabidi niache, na kama kuna uwezekano basi kuna baadhi ya mambo itabidi uanzishe ili uweze ukasonga mbele zaidi. Hilo ndio jambo ambalo lipo. Kwa mfano leo hii wewe ukatimiza miaka 25, utasema hapana, kuna baadhi ya mambo itabidi niache na ni focus zaidi na maisha yangu, na ndivyo ilivyo mtu ambaye anatimiza miaka 30, 35, 40 na vitu kama hivyo. Sasa hivi Kajala ana miaka kama 45 kama sikosei, kuanzia 43 hivi kuelekea 45, na si umri tu, lakini pia Kajala sasa hivi ameshakuwa ni bibi yake Amara na ana mjukuu mmoja tayari, na pengine hivi karibuni ataweza kuongezwa au kupata mjukuu mwingine. Sasa kuna jambo ambalo Kajala amelifanya. Watu wengi wanasema Kajala itabidi hapa uweze ukajifikiria, kwa sababu vitu hivi ambavyo unafanya haviendani kabisa kama bibi. Hebu niambie leo hii ni bibi gani ambaye utakuta anafanya vitu kama hivi ambavyo Kajala anavifanya? Lakini kuna wengine wanahisi kwamba Kajala pengine anafanya hivi kwa ajili tu ya kumvutia Harmonize. Unajua sasa hivi Harmonize yupo single na kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviona kwa Harmonize ni kama anatamani kurudi kwa Kajala. Sasa Kajala anaona kama Harmonize anachelewa hivi sasa, na yeye ameamua aongeze mbwembwe na manjunju hapa na pale ili Harmonize aweze kuvutiwa zaidi na Kajala kwa haraka zaidi. Sasa kuna jambo ambalo Kajala amelifanya. Kuna hii hapa video ameipost akiwa, I don't know, sijui hapa ni sauna au ni sehemu ya massage, sijajua vizuri, lakini kuna hii hapa video ambayo Kajala amefanya na inamuonesha yupo kifua hapa, amejiachia kidogo hapa, na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kuna baadhi ya vitu ambavyo unavifanya tu na hakuna haja ya kuposti vitu vya namna hii kwa sababu ya umri wako, lakini pia kwa sababu ya status ambayo tayari umekuwa nayo. Na sasa hivi Kajala ndio hivyo, ameshakuwa ni bibi yake Amara. Sasa ni lini labda umeona mtu mzima kama Kajala, mtu ambaye ni bibi kabisa, anafanya vitu kama hivi na anaviposti Instagram huko na Snapchat? Watu wengi wanasema jambo hili anafanya kwa ajili tu ya kumvutia Harmonize, lakini kiukweli itabidi ajifunze na aweze akajitambua kwamba sasa hivi umri umekwenda na kuna baadhi ya vitu inabidi aache kabisa kuvifanya kwa sababu hivyo vitu haviendani kabisa na umri wake. Bana, nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.